Shinyanga. Viongozi wa dini katika manispaa ya Shinyanga wamesema kuwa mmomonyoko wa maadili katika jamii kwa kiasi kikubwa unachangiwa na ushiriki hafifu wa jamii katika nyumba za ibada, hali inayowanyima fursa ya kupata mafundisho ya dini. Wamezungumza hayo wakati wa kikao cha mbunge wa jimbo la Shinyanga mjini Patrobas Katambi na wakuu wa idara pamoja na wadau wengine kilichofanyika kwenye ukumbi wa mikutano ofisi ya mkuu wa mkoa. Akizungumzia hali ya mmomonyoko wa maadili hasa kwa viongozi wa serikali, mwenyekiti wa kamati ya amani ya mkoa wa Shinyanga Shehe Balirusa Hamis amesema ukosefu wa maadili kwenye maeneo ya kazi unachangiwa na baadhi ya viongozi wasioshiriki katika nyumba za ibada.
Sisi kama viongozi wa dini hatuna uwezo wa kuja kukushika Mheshimiwa Naibu Waziri baada ya kuona siku mbili tatu hufiki msikitini au kanisani, tuje tukushike, kwa nini hufiki? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa wapo watu wanajua mambo ya dini wanaweka pembeni, wao na serikali, serikali na wao. Wakati kiongozi anazungumza masuala ya uadilifu, uwajibikaji, yeye hayupo. Na nyinyi viongozi mliopo hapa na mliopo hapa mnasikiliza, kila mmoja ajitahidi ajitambue kwamba yeye kama ni Muislamu ajue kwa Uislamu wake, mbali na kuwajibika serikali, ataenda kuwajibika kwa Mungu.
Kwa upande wake, katibu wa kamati ya amani ya mkoa wa Shinyanga Sheikh Halfan Ali amesema kutozingatiwa kwa malezi na makuzi bora kwa watoto imechangia kuwa na jamii yenye mmomonyoko wa maadili.
Tuna tatizo la madadapoa. Kuna watoto wadogo mpaka watoto wa shule za msingi wanafanya biashara hiyo hapa Shinyanga. Haya, huyu kaenda chuo itakuwaje? Ndio maana leo tunaona wasichana wa chuo wanafanya mambo ya ajabu kwenye mitandao. Kwa sababu gani? Ya kukosa malezi. Sisi ni viongozi wa dini, msije mkashangaa huyu kajuaje? Lazima nifuatilie kwa sababu ninayowaongoza ni watu. Sasa mambo kama haya, kwanza ni laana kwa Mwenyezi Mungu. La pili, usalama na afya za hawa watu zikoje? Watu hatujui. Tatu, hatujui wamefikia kiwango gani sasa hivi, wako wangapi? Hatujui.
Akizungumza katika kikao hicho, mbunge Katambi amewataka watendaji serikalini kutoa taarifa zenye uhakika kwa wananchi juu ya hatua za utekelezaji wa miradi ya maendeleo ili kuondoa mikanganyiko baina ya wananchi na serikali.
Mnajua, kama viongozi wa serikali, viongozi wa chama, ikitokea tunakwepa jukumu la kueleza vitu kwa ufasaha, unaruhusu jamii itoe tafsiri zake yenyewe inavyoamini. Na kama mnavyofahamu, sasa hivi dunia ipo kiganjani, yaani mpotoroshaji unaweza ukatokea kwa mtu mmoja tu, lakini likaaminika nchi nzima, kwa sababu pengine halijakanushwa au kuelezwa jinsi inavyostahili. Pale viongozi wetu wanavyofanya vizuri, tuwasemee hayo mazuri wanayoyafanya. Pale ambapo kuna jambo limepotoshwa, tutoke nje na kulikanusha na kulieleza jinsi gani ambavyo linastahili.
Mbunge wa jimbo la Shinyanga mjini ambaye pia ni naibu waziri wa ofisi ya waziri mkuu kazi, vijana na ajira, amekamilisha ziara yake jimboni hapo jana kwa kukagua utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo afya, elimu pamoja na miundombinu ya biashara. Tabora. Jeshi la polisi mkoa wa Tabora linawashikilia watu saba kwa tuhuma